Wakati ambapo wajuzi wa mambo wanatengeneza nafasi za wachezaji uwanjani waliishia namba 11, lakini bado wataalamu hawakuishia hapo, walienda mpaka nafasi ya 12 ambayo kiasili huyu ni shabiki. Hawa ndio watu pekee wanaweza kuisemea timu yao kwenye kila ambalo linatokea kwa wakati wowote ule, kupa maoni juu ya timu yake ikifanya vizuri ama ikifanya vibaya. Ni rahisi sana kwao kuzungumza na kufahamu nini ambacho wanafikiria na malengo ya timu yao ni yapi. Leo nazungumza na Makame JR, mimi napenda kumuita Chem. Tuna mengi ya kuzungumza hapa. Kubwa ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua robo fainali, Yanga dhidi ya Rivers United ambao unakwenda kuanza kupigwa kule kwenye taifa la Nigeria. Mchezo huu kila mtu anatamani kuona utakwenda kuisha vipi, na nazungumza na Makame hapa, lengo kufahamu maoni yake kuelekea mchezo huo, pasina kusahau mengi ya kimichezo ambayo tutazungumza na utani wa hapa na pale utakuwa mwingi. Kubwa ni masuala ya michezo, tufurahi nawe mtazamaji wa Mpenja TV ufurahi pia. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, pasina kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Kaa na mimi mpaka tutafika tamati. Albert Mringo nyuma ya kamera, karibu twende. Kaka yako.
Poa, mambo vipi ndugu yangu?
Kwema.
Poa.
Heri.
Heri kabisa.
Kuu hizi.
Ya, sikukuu kweli kweli imetalada. Tuko tunasherehekea bwana Idi.
Tunaingiaje kwenye sikukuu?
Tunaingia kimbele mbele.
Au sio?
Hey.
Sawa. Makame, Young Africans kwa sasa ipo kule Nigeria, mchezo dhidi ya Rivers, mchezo ambao ni watu wa robo finali. Ni ndoto ya wanayanga wote kuona Yanga ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ikifikia mahala pa kuchukua kombe ama kufika hatua ya nusu finali na vingine vikubwa. Nafikiri kitu ambacho mnakitamani sana. Binafsi unaona mchezo huu utakwenda kuwa na ugumu kiasi gani?
Mchezo wa Yanga na Rivers utakuwa mchezo mgumu sana. Rivers na Yanga utakuwa mgumu sana kwa sababu tunaenda kucheza na timu inayotufahamu vizuri. Rivers United. Msimu mmoja nyuma Rivers amewahi kutufunga home akatufunga away. Kwa hiyo ana kumbukumbu nzuri na ni historia nzuri kwake kwa sababu amepangwa na timu ambayo tayari amewahi kuifunga. Lakini pia ugumu mwingine unakuja Yanga na sisi tunajua vizuri Rivers. Rivers tumefuatilia Rivers, sasa hivi wana kiwango kizuri kuliko kipindi kile ambacho tulicheza nao. Kwa hiyo na sisi tumekuwa na wao wamekuwa. Lakini Rivers ndo inatakiwa aifuatilie zaidi Yanga kuliko sisi kuifuatilia Rivers. Kwa sababu Yanga imeshafanya makubwa. Yanga tumeweza kumfunga bingwa mara 5 Afrika nje ndani, sio kitu kidogo kabisa kwenye mpira. Ni wazi kama sisi tumesogea kwenye nafasi za juu za viwango Afrika. Kwa hiyo tumefanya kile kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa hichi tulichokifanya msimu huu, kwa performance ambayo tunayo, kwa benchi la ufundi ambalo tunalo kwa sasa, ni wazi kabisa tunaitaka mechi kwa ajili ya kushinda siku ya Jumapili.
Leo nikurudishe nyuma kidogo. Kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ulikaririwa kusema kwamba hukuona ule mchezo na ulikuwa uwanjani na nilikuona wakati wa kuingia. Wewe kuona nini pale?
Ule mchezo ni kwamba yani ule mimi nilikuwepo.
Uliona?
Niliangalia, niliona. Niliona lakini mvua ilikuwa ni kubwa sana. Unajua mimi nikinyeshewaga na mvua yani wanachanganyikiwa. Na kwa Ya, mvua ilikuwa pamenivuruga.
Ilikuchanganya.
Kwa hiyo matukio mengi sikuyaona. Ndio maana siku zile niliongea tu kwa ujumla kama mimi sijaona mpira kwa sababu ya matukio mengi ambayo labda nahisi ningeulizwa sikupata kuyaona au niliyaona. Kwa hiyo niliongea jibu la moja kwa moja kama sijaona mpira, na kweli niliangalia sehemu ndogo sana ya mpira. Muda mwingi maji nilikuwa najifuta hivi kwenye macho, maji muda wote, mvua ilikuwa kubwa sana.
Zile goli uliziona goli mbili?
Nilikuwa nastukia tu pande ya pili wanashangilia. Wakishangilia naona hii kumbe ni goli, itakuwa goli. Kwa hiyo naona hili ni goli, lakini namna zilivyofungwa niliona kwenye marejeo, nilibahatika kuangalia goli moja kwenye marejeo. Kwa hiyo nikaona Niliangalia goli lile la kichwa ambalo ilipigwa kona, mwamuzi akasema irudiwe, kona ikarudiwa, wenzetu wakapata advantage na wakaweza kufunga goli la mapema kabisa ambao ulitutoa mchezoni kwa siku ile.
Goli lipi? Sawa. Tuache hiyo, turudi kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Rivers. Wewe binafsi Rivers umewafuatilia?
Yeah, nimewafuatilia kidogo. Yaani nilikuwa nafuatilia zile performance yao wanapocheza kama team. Sikubahatika kufuatilia mchezaji mmoja mmoja wa Rivers United. Nilikuwa tunafuatia kama timu wanavyocheza na nimeangalia mechi yao ile dhidi ya River na dhidi ya ASEC Mimosas ile walifungwa 1-0 away. Kwa hiyo niliwaona, lakini sikufuatilia mchezaji mmoja mmoja, siwajui.
Sawa. Rivers wanatoka Nigeria. Hapa kuna kalamu na kuna daftari na kalamu. Twende sawa, twende pamoja hapa. Njoo sogea hapa, twende pamoja. Mimi naomba hapa uniandikie Rivers United, alafu niandikie na Nigeria hapa. Kwanza tuanze na Rivers.
Kwa nini tusianze na taifa?
Wewe tutakacho. Kwa maandishi makubwa tutamuonyesha mtazamaji pale.
Au sio?
Anza hapa juu hapa.
Rivers. Nisije nikaandika Liverpool.
United.
Alafu
Nigeria andika hapa. Na muonyeshe mtazamaji pale afu muulize uko sawa. Umuonyeshe mwenyewe tu. Muonyeshe. Mimi sina hofu, mimi sijui kama umepatia umekosea. Lakini mimi wewe unajua wewe. Hapo ya juu ni Rivers, ya chini ni Nigeria. Iko sahihi?
Asili binadamu bwana, kama nimekosea nitakuwa nimekosea kwa sababu makosa yapo tu.
Sawa. Hawa wanacheza na nyie.
Yeah.
Young Africans.
Tayari?
Pasina kuangalia hapa, niandikie Young Africans. Usiangalie hapa.
I see. Sasa mimi nikose kweli timu yangu?
Wewe twende iandike hapa. Iandike after link kuna swali hapa.
Young Africans.
Andika Young Africans nani?
Diego, unajua maswali yako yana mtego sana mwanangu.
Young Africans twende.
Young Africa.
Umeingia chaka. Umeingia chaka Sheikh.
Kwa nini?
Rekebisha hapa.
Wapi?
Hii N.
Wewe usinichanganye. Hebu niangalie kwa.
Una hakiki?
We ipo.
Kidogo nikupate. Kidogo nikupate.
Mna mimi na uhakika.
Sawa.
Kitu nachokipenda hiki siwezi kukosea kuandika. Bwana nikosee Rivers wa.
Sawa. Haina shida.
Siwajui.
Tutaendelea kuandika hapa. Hapa juu kuna Rivers United, hapa chini kuna Young Africans, mchezo unachezwa Nigeria.
Nigeria, yeah.
Incidents hii nasema hivyo. Ni kwa kiasi gani unatamani kuona Young Africans inatoka na ushindi kwenye taifa la Nigeria?
Tunatamani kama mimi natamani sana Yanga tushinde Nigeria kwa sababu unapocheza away alafu ukashinda alafu una mchezo nyumbani, huwa inatengeneza kitu asilimia kubwa sana za kufuzu kwenye hatua inayofuata, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa. Labda watu wengine wanasema Yanga kapangwa na timu rahisi, lakini Rivers ni ngumu. Alafu tukumbuke hatua tunakwenda kucheza ni hatua ya robo finali. Mshindi atakayemtoa mwenzie anakwenda nusu finali, kitu ambacho kwa Tanzania tutakuwa timu ya kwanza kabisa kwenda nusu finali kwenye michuano ya CAF. Nasema CAF, sijatamka shirikisho. Unajua kuna watu wanaishusha michuano thamani, wanaita shirikisho. Ni sawa, lakini unapotamka hii michuano ni lazima uanze na CAF ili kutengenezea heshima. Ni CAF Champions League, lakini CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaandikiwa.
Niandikie CAF Confederation Cup.
Kwa hiyo sisi kama Yanga
Tuendelee.
tunatamani kuwa timu ya kwanza kufika nusu finali kwenye michuano hii. Simba wamewahi kucheza kipindi cha nyuma sana, kipindi hicho timu zilikuwa sikumbuki kama zilikuwa zinavaa viatu. Wachezaji walikuwa wanacheza peku, wamewahi kufika kwenye hatua kama hizo. Timu zilikuwa zivai jezi, vifua wazi, wamewahi kufika kwenye hatua hizo zamani sana, lakini sio michuano hii. Hii michuano ni mipya. Nazungumza hizi rekodi kwenye michuano hii ambayo ni CAF Confederation Cup lakini na Champions League. Simba hawajawahi kufika, wala Yanga, wala Prison, wala Mbeya City, Azam. Hivi vilabu havijawahi kufika hatua hii ambayo tunatarajia Yanga kufika. Kwa hiyo kama tukifika, tutakuwa tumekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kufika zile hatua kubwa kabisa, hatua za juu kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni furaha kubwa kwa Watanzania wote wapenda soka, watafurahi. Nafikiri hata wapinzani wetu watakuwa nao watafurahi, kwa sababu wataona nao wana haja sasa ya kuboresha timu yao ambayo kwa sasa inasuasua, kuwa imara ili ifike hatua zile ambazo huwa inatamani kufika miaka yote.
Sawa. Twende na CAF Confederation Cup. Kwa hisani yako.
Sasa leo kuandika kumekuwa kwingi.
Leo tufanye kama hichi hatujaandika, yani tufanye kama ndo tunaanza, tuna mawili ya mwisho, kuna CAF finali moja la kumaliza.
Okay, poa, nakuelewa.
Twende. CAF Confederation Cup.
Okay.
Twende kaka, twende. Unawaza? Kaka, unawaza? Umechemka?
Nipe maji ya kunywa.
Wewe mpe maji. Kaka, mpe maji. Tafutie maji, tafutie maji.
CAF Confederation.
Haya, mwonje mtazamaji pale. Kwa utulivu kabisa. Mimi sijui kama uko sahihi au umekosea. Au nikusaidia mimi kuinua?
Hivi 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 hivi.
Haya, mwonyeshe mtazamaji pale.
Au hapa ngoja niandike makubwa zaidi. Kwa sababu hapa ni wadogo.
Inaonekana hiyo.
Haionekani.
Inaonekana hiyo Makame.
Haionekani.
Haya. Mbona vuruga sasa? Mbona elimu ya Cuba?
Hamna.
Vuruga.
Mimi si doctor.
Haya, tusome hapa. Sogeza kidole kidogo, sogeza kidogo.
Hiyo ya chini ndio iko sahihi.
CAF Confederation umeandika.
CAF.
Sogeza mbele, sogeza mbele. Hapo. Unaona? So hapo CAF Confederation Cup.
Ya chini
Confederation, eh?
Yeah, Man.
Relation.
Confederation Cup.
Relation.
Confederation Cup.
Umeandika relation bro.
Confederation Cup. Ah, sio relation wewe. Wewe unaonaje? CAF Confederation Cup. Yes.
Sawa, tumepata hiyo vizuri. Tumepata eh? Turudishe tena watu waone, hatujapata. Rudishe watu waone vizuri.
Zoom ya chini hiyo hapo.
Mbona angalia ya chini? Ya chini haionekani.
Hiyo ya chini imeandika nikiwa na confidence.
Na hiyo ya juu ulikuwa unaoga oga.
Ah, nilikuwa naandika lakini kuna vitu nilikuwa siendi navyo sawa.
Mgagaziko.
Ya juu sio, ya chini ndio iko sawa.
Haya, sawa. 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 Young Africans chini ya Engineer Hersi Said imefika hatua ya robo finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Ni moja ya historia ambazo rais wenu Engineer Hersi ameiandika vilivyo kwenye soka la Tanzania na kwa historia ya Young Africans kiujumla. Nataka uniambie hapa Makame. Nilikwambia kwanza tuna la mwisho la kumalizia. Niandikie hapa jina la, niandikie Engineer Hersi Said hapa, alafu tuzungumze kuhusu hiyo rekodi. Engineer Hersi Said, wasifa wake Engineer Hersi Said jina lake.
Siwezi kuandika.
Yaani hapo itakusumbua ni engineer.
Siwezi kuandika. Hamna engineer anajua kuandika.
Ah, tuanze basi. Tunamaliza moja, nipe kalamu hii. Au mimi nikusaidie hapa. Tunamaliza moja.
Siwezi kuandika.
Usichoke, usichoke, usichoke. Usichoke, twende. Ah, anza hapa. Engineer.
Ah, siandiki.
Umeshatoa boko kwenye CAF Confederation, unaogopa boko lingine?
Hii iko sahihi kwa sababu hii ni CAF Confederation Cup.
Ah, basi achana hii. Twende kwenye twende kwa engineer.
Hii CAF utanisumbua, ngoja tuangalie hapa.
Ah, una Google.
Ah, ndio hivyo hivyo kwa sababu unaweza kusema nimekosa. Angoja kwanza. Wait kwanza tuangalie. Unajua hivi vitu bwana, usio kasema kuna watu wanasema nimekosa, kumbe mimi nitakuwa nishapata bwana. Hapa
Kule kule. Sogea kule.
Kafu.
Umepata?
Ah, ngoja.
Hapo angalia na hii.
Confederation. Ah, nimeweka L baada ya R.
Mimi nakwambia lesson uelewi.
Ah, si kweli bwana.
Hem, tuone tena.
Nimekosa. Kidogo nimekosa.
Ah, hata M umeweka M, hamna M hapa.
Ah, Confederation Cup.
Ni umeweka M hapa.
Ah, okay.
Umeweka M.
Hapa nilichokosea ni R. Usinizidishie makosa. R kwa L.
Kwa na hii M pia.
Ndo yale yale au ndugu hao.
Haya basi hapo Google Engineer Hersi hapo.
Au ndugu. Ah, hamna hiyo najua, hiyo najua bwana.
Jina la engineer. Ah, basi tuandike tumalize.
Ah, siandiki.
Unaogopa kuchoma?
Ah, siwezi kuchoma jina ambalo nalijua kila siku nalifahamu. Ah, siwezi.
Sawa. Makame, Tumalize malize. Ni mchezo unaona binafsi unakwenda kuisha na goli ngapi? Young Africans wanatoka na ushindi namna gani Nigeria?
Nigeria Yanga
Kama mchezo unaweka kwenye mazingira 50 kwa 50.
Kisema kweli mechi itakuwa ngumu, lakini Yanga tutaibuka na ushindi wa goli mbili. Ya, tutashinda magoli mawili.
Anafunga na nani?
Goli atafunga moja ya Fiston Kalala Mayele, lakini lingine atafunga Bernard Morrison. Kwa hiyo naamini tutakwenda kushinda ushindi wa magoli mawili.
Goli mbili.
Yeah. Bernard Morrison, Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunakwenda kuibuka na ushindi wa goli mbili. Yeah.
Mnatamani kuandika historia ya kuleta kombe la CAF Confederation nyumbani?
Ndo lengo kubwa sana kwamba Yanga tunataka kuwa timu ya kwanza kutoka nchini Tanzania kuleta kombe la CAF nchini Tanzania, hususan hili la CAF Confederation ambao mimi nimekosea elo nikaweka Confederation baada ya Confederation.
Hata M umekosea.
Usinizidishie makosa. Kwa hiyo tunataka kuwa timu ya kwanza na tunaamini kabisa Yanga inaweza kuchukua kombe lile, kwa sababu ukiangalia timu zilizopo pale kuna Pyramids.
Tuendelee.
Pyramids sisi tuna kisasi nayo. Ukiangalia kuna timu kama USM Alger. USM Alger tulimalizana, lakini sio kivile. Kwao walitupiga goli 4, kwetu walikuja hatua ya makundi ilikuwa tuliwafunga goli 2-1. Kwa hiyo tunatamani tena tukutane nazo hizi timu. Nafikiri tukitoka hapa tutakutana na Pyramids kama tukipita, na wao kama wakipita, au Marumo. Kwa hiyo hizi timu zote sisi tunataka kuzifunga. Tutazifunga kwa sababu Yanga tuna timu bora kuliko timu zote ambazo ziko kwenye hatua ya robo finali CAF Confederation Cup. Yeah, Yanga tuko bora kuliko timu zote kwa mchezaji mmoja mmoja, japokuwa wengine sijafuatilia, lakini kutokana na mechi nilizoangalia na uhakika Yanga inaogopeka. Yanga ni tishio Afrika. Kwa sasa hivi hakuna timu inayotamani kupangwa na Yanga kutoka Afrika, hususan upande huu wa CAF Confederation Cup, kwa sababu Yanga ina uwezo mkubwa. Yanga ni timu ambayo kila mtu anaiogopa, sio Egypt, sio Morocco, sio Nigeria. Hata sasa Nigeria nafikiri walipata mshtuko mkubwa baada ya kuona wamepangwa na Yanga, lakini reaction tulioipokea Yanga kupangwa na Rivers ndio inaweza ikasababisha mchezo utakuwa mgumu sana, kwa sababu Rivers wameona ile reaction ambayo sisi kama tulifurahia hivi kupangwa nao, lakini mpira
Tukirejea mchezo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Ambao ulimalizika kwa Yanga kupoteza, ulikuwa na mambo mengi sana ule mchezo.
ulikuwa na mambo mengi hapa.
Kumbuka eh?
Mchezo tuliopoteza mimi naukumbuka vizuri. Rivers kwenye pichi tuliwazidi kila kitu, lakini wenyewe walituzidi kupata hapa kwetu.
Mliwazidi Rivers. Kwa kule Nigeria. Wa kule Nigeria ndio naozungumza.
Kwa kule Nigeria walituzidi kwenye kupata bao, lakini namna tulivyo perform game tuliperform vizuri sana. Ni uzembe tu uliojitokeza siku ile kidogo tu. Timu haikuwa.
Wewe uliuona mchezo?
Mchezo niliuangalia kwenye Instagram ya Maulidi Kitenge.
Wapi?
Alikuwa ameweka live pale. Kwa hiyo kidogo nilikuwa napata na check ile game japokuwa kwa naona.
Na unaona vizuri? Na simu yake pale amezoom kabisa namna gani?
Nilikuwa naona vizuri kabisa. Vizuri, ilikuwa ni live. Ule mchezo nakumbuka ukuonyeshwa, lakini ulionyeshwa kwenye baadhi ya platform kama vile kwa Kitenge Instagram niliangalia vizuri kweli kama dakika 30. Yanga tulishika game, lakini Rivers walituzidi. Hata uwanja wao ule ulikuwa mdogo sana ule. Ulitunyima uhuru wa sisi kupiga lile pila letu lile. Pila kubwa lile ambalo tumezoea kulitandaza. Kwa hiyo game ilikuwa ngumu, ilikuwa kwenye mazingira magumu. Ila kwa sasa nafikiri Rivers watatoa tu.
Watatoa.
Watatoa, na tunataka kuwauliza swali, walitufungaje nje ndani?
Alikisasa hako mnasema.
Kisasi ni haki, ni lazima tutawafunga. Lakini sio lazima, ni lazima. Na upambanaji unatakiwa uwepo. Tunaamini kabisa mashabiki sisi wengi tunaamini Rivers ni ya kawaida. Lakini Rivers sio timu ya kawaida. Timu imecheza mpaka imefika robo finali, sio ya kawaida hata kidogo. Wengi wanaamini Rivers ukimsukuma tu pa chini, lakini itakwenda kuwa game ambayo itatushangaza pengine. Tusiende na matokeo, tuamini tunashinda, lakini tusiende na matokeo. Tuende tukiamini kama tutashinda. Na uhakika wachezaji wetu wanajua si nini tunakitaka. Tuna wakina Fiston Mayele, kina Morrison, Aziz Ki, Mudathir Yahya, hawa watu wanaelewa hisia za mashabiki. Nafikiri watatuonea huruma katika hili. Sisi wachezaji wetu tunawaambia tunataka kwenda nusu fainali.
Ili tupumzishwe, kwa sababu miaka yote tunaambiwa Yanga ni ya nyumbani, kimataifa haifanye vizuri. Tunataka kuwaziba midomo kama nani?
Kama nani?
Niache niishie hapo. Kwa hiyo
Sawa,
ona, kwa hiyo nitaka kusema kama Kibu alivyowazima midomo mashabiki wa Simba, kwa sababu walikuwa wanamtukana, afu mwisho wa siku
aliwaziba midomo mashabiki wa Young Africans baada ya kufunga goli.
Simba yule. Ndio maana alivyokimbia, alivyotreza pale, akanyanyuka, akafanya hivi, akakumbuka, akaangalia akakuta ni mashabiki wa Yanga, akaacha, akaenda hivi, alijua yuko kwenye jukwaa la mashabiki wa Simba. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwazibe midomo hawa mashabiki wa Simba wanaoaminigi sisi hatuwezi kimataifa, sisi tunaweza nyumbani. Lakini lengo kubwa ni kwamba lengo la Yanga ni kupiga hesabu kali sana kwenye mpira wa sasa hivi. Na mpira sasa hivi ni wa kisasa, unahitaji hesabu nyingi sana kali. Hesabu za Yanga ni kubeba makombe yote. Unabebaje? Ndio maana nikasema kwenye dabi, samani hapa nitakurudisha nyuma kidogo. Kwenye dabi Yanga hakufungwa na Simba kwa kuzidiwa uwezo. No. Yanga alipiga hesabu kupitia ile kauli inayosema biashara asubuhi, mahesabu jioni. Yanga wana pointi nyingi kabisa kwenye NBC. Kwa hiyo akaona hata tukipoteza hizi pointi tatu tunaweza kurecover hizi pointi kwenye game nne zilizobaki. Kuna sababu gani ya kutumia nguvu nyingi sana kupata pointi tatu ambazo zitatufanya tuwe mabingwa wakati bado michezo minne? Alafu tukamaliza nguvu tukaumiza wachezaji. Tutaenda kucheza vipi Nigeria? Lengo ni kuchukua NBC, tunaongoza kwa pointi nyingi. Azam Federation Cup tuko hatua ya nusu finali. Tuna uwezo wa kulichukua. Hii CAF Confederation Cup tuko hatua ya robo finali. Tuna mchezo dhidi ya Rivers mgumu kweli kweli tarehe 23. Kwa hiyo tukabalance, tukapoteza point kwa malengo ya kwenda kushinda Nigeria. Tumefanikiwa katika hilo, tumezalilika, lakini ule uzalilikaji tuliopata dhidi ya Simba kwenye dabi tutakwenda kulikava kule Nigeria. Tutarudi hapa kama wafalme. Nguvu tunazo, wachezaji wetu wote wazima wote. Kwa hiyo ni akili kubwa sana. Namna Yanga walivyofanya, walivyocheza hizi hesabu hapa katikati, ni wazi tunakwenda kuchukua kombe la Afrika.
Acha mimi nikushukuru sana.
Bora.
Binafsi nimeenjoy, wewe?
Mimi bwana sija enjoy, umenichosha.
Nimekuchosha.
Waliuliza vitu ambavyo navijua afu sivijui.
Na kabia juu. Sawa. Mwanamichezo huyo ni Chem jr Makame. Tumezungumza mengi sana, kubwa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United. Tuna mengi ambayo tumeyazungumza hapa. Basi na shaka nawe pia umefurahi kutazama mahojiano haya na vingi ambavyo umetamani kusikia na umejifunza pia. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo. Tusiwasahau wanaotupa nguvu ni za Oro Matelefoni na Mpenja Baba Shop. Wakati mwingine tena, kwa heri. Kaka.